Hello guys, this is CJ Music. Welcome back for another video tutorial, and today I'm going to share with you nyimbo hii ya Dr. Ipyana ambayo imefanyika kwenye ufunguo A flat. Sawa. Major scale ya A flat, A flat namba 1, B flat namba 2, C namba 3, C sharp namba 4, E flat namba 5, F namba 6, G namba 7 kurudi A flat. So for the sake of copyright issues, sitatumia original audio file, but I'll be using a sequencer. And let's look up a little bit of the song. So tuna then inarudia tena. So that's the introduction. Then wimbo. Then the other part, niseme nini, niseme nini. Okay, yeah. So nimecover hizo parts zote ambazo wimbo huu unahusiana nazo. So let me start with the introduction, sawa. So kwenye introduction progression ni 6, sawa, 6 7 kurudi 1, sawa. So kuna hiyo melody ambayo ni 1 2 3 4 kurudi 2, sawa. So kwenye 6 kwenda 7, alafu hii melody na dakia 1. So again, so umeona 6, kwa hiyo melody inaishia kwenye 7, sawa. So ukiwa unaanza tena, this time unaenda 3, sawa. So unaweza tu ukawa unafanya basic chords 6, then on the 7, then 1, alafu 3 ambao ni C minor 7 flat 5, alafu 4 ta da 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 kwenda 5, so 4 alafu 5 kurudi 1, so then so 4 5. Lakini kuna hiyo melody sasa ambayo ni 4 kwenda 6, sawa, kwenda 7. Baada ya hiyo 4 unaenda 7 tarara, alafu unarudi na 5 kwenda flat 5, so then 1 2 2 flat 3 kwenda 3, so sawa. So from the top 4, oh, tulikuwa tunaishia hapa, so kuishia 4 kurudi 1, so that's the introduction. Or should I play with the sequencer ili uone your rhythm? 1 2 ready go. Sawa, unarudi tena 6 4. So Then the song starts. Ulio yatenda kwangu ni mengi, wema wako auwe umefanya ili. Sawa, hebu let me play that for you guys. Ni wapi hizo chords? So ulio ni 6 ambayo ni minor 7 chord. Ulio sasa, ili kujaza unaweza uka add some other notes, hiyo 6 yako ikaonekana imejaa. Ulio then 7 au so ulio C, then 7, ulio yatenda kwangu ni mengi, kurudi 1. So ulio yatenda kwangu ni mengi, then you repeat again 6, shuhuda zako hazielezeki. Sawa, but kabla hujaenda 6 unaweza ukapita 3. 3 yangu sasa kwa hapa ni it's a sharp 9 sharp 5 chord ya C. So ukishafanya sharp 9 sharp 5, then you go to 6, ulio yatenda, kurudi 1. Sasa ukiangalia hiyo 6 unaweza ukaifanya 1 over 6. 1 yangu ni A flat over 6, then 5 over 7 kurudi. So ulio yatenda kwangu ni mengi, then shuhuda zako hazi, afu unafanya flat 2. Sasa flat 2 ni diminish ya A au C au E flat kwa sababu ziko kwenye inversions. So unaweza ukafanya kwenye any inversions, but kuna hiyo melody. Sawa. Sawa, then you go to 2. Sawa, so umefanya ili, then unaweza ukafanya 1 7, so then 1 of 7. So 1 yangu ni A flat of 7. So umefanya ili, then you go to 3, umenipa, this time 3, umenipa jina, kwenda 6. So umenipa na hit 5, afu na hit 6 ambayo ni minor, ambayo ni F, na kwenye 5 nafanya grace note. Okay, so tuna umefanya ili, umefanya lile, then 3 umenipa jina Baba ni. Sasa inaenda 2. So ukiachana na hizo melody ukiwa 6 hapo, Baba ni na ambayo inaenda 2. Sasa 2 yangu ni B flat minor 7, sawa, with added 11. So Baba ni, unaweza ukafanya hiyo melody ukiwa pale 6. So umefanya ili, then so kwenda 5. So again, so 5 1. So ulio yatenda kwangu ni mengi, unaweza ukafanya hivyo. Then shuhuda zako hazi. Sasa kuna melodies na vitu kama hivyo na rhythm sasa. Yeah. Let me play with the sequencer. So ulio, Sawa. Sasa kwenye ile flat 2, so 6 1, unaweza ukawalk hizo. Nilikwambia huku unakuwa na diminish. Sawa, so au sawa sawa, kwenda 6. Sawa, hivyo vitu vingine sasa ni addition. Okay, kuna part inasema hivi. So niseme nini? Sawa. Sawa, hebu tuangalie hiyo. So niseme nini? 6. Sasa 6 yangu ni 1 over 6. Alafu naenda 5 4 3, bali nina kushukuru. Tena niseme nini? Niseme nini? So 6 then 5 4 3, alafu 2. Tena niseme nini? So kabla hujaenda 6 unaweza ukapita hii kwenda 6. Niseme nini? Siwezi kuelewa. Sasa 5 4 3 5 nafanya kwenye inversions tofauti tofauti. 5 yangu inaweza ikawa hapa kwenda 3 5 4 3, alafu hii 3 naigeuza inakuwa diminish. Bali ni unaweza ukarudia vile vile au bali ni. Okay, so seme nini sasa? Rhythm zinaweza zikabadilika. So structure iko hivyo, chords ni hizo hizo, sema tu kuna vitu hivyo vidogo vidogo, vi melodies na nini nini, yeah. So yeah, I think that's the whole song. Then tu wanabaki wanarudia bali nina kushukuru, bali ni, bali nina. So yeah guys, that's the idea of the song. Yeah, so hizo chords ni hivyo. Kuna mtu aliniomba nifanye wimbo, yeah, and I'm sorry umekuwa ni late kwa sababu wimbo umetoka siku nyingi sana, yeah. So those are the chords. Now that's the progression. God bless you guys. I hope kuna vitu umejifunza through this tutorial. Till next time, see you guys in the other coming sessions through CJ Music. God bless.